Ni ndoto ya kila kijana ambaye anapambana kuishi maisha mazuri, nyumba kali, kumiliki magari ya kifahari, lakini pia hata mastaa wakubwa duniani tumeshuhudia wanafanya kazi kwa bidii, na kuna wengi unakuta wanamiliki mijengo ya kifahari, magari yenye gharama, wanamiliki biashara kubwa. Ukija Afrika pia kuna mastaa wengi ambao wanamiliki mijengo ya kifahari kweli kweli. Nigeria pale tumeshuhudia kina Davido na wasanii wengine wakiishi kwenye nyumba ambazo kiukweli ukiziangalia unasema kweli hii ni nyumba ambayo ina thamani kubwa sana. Tanzania pia baadhi ya mastaa tumeshuhudia wakiishi nyumba kubwa, nyumba za kifahari, Diamond Platnumz, Alikiba na mastaa wengi na Vikenzo vile vile, wao ni baadhi ya wasanii ambao wanakaa katika nyumba zenye thamani kubwa. Sasa nimekuletea story kumuhusu nyota Juma Jux ambaye yeye pia tunaona ametuonyesha makazi yake mapya ambayo kiukweli ukiangalia ni mjengo wa kuvutia, ni mjengo wa kifahari, ni mjengo wenye gharama. Hatujui kama amepangisha au amezama mfukoni na kununua au kujenga kwa hela yake, hatuelewi hapo, lakini tu ni kwamba yupo kwenye makazi mapya na ni mjengo mpya wa kifahari kweli kweli. Mwanzoni mwa mwaka huu Jux alipost video ambayo inamuonyesha katika mjengo mkali sana, nyumba mpya, yuko ndani anatembea tembea nini, alafu katika caption alipost video, alafu kwenye caption akaandika mwaka mpya nyumba mpya. Umeona, new year new house. Unaona vile vile. Kwa hiyo wengi wakaja kumpongeza hapa, rafiki yake Kamikaze niliona pia alikuja akampongeza, G Nako vile vile, na mastaa wengi walimpongeza kwa kile ambacho Jux alikiposti. Of course unaangalia hiyo video hapo, ni nyumba kubwa sana, nyumba ambayo lazima kidogo pesa izame mfukoni. Kama pia utapangisha nyumba kama hii au utakodisha kwa ajili ya kulipia kwa mwezi au kwa miezi kadhaa, lazima uwe na pesa ya kutosha. Lakini pia kama utanunua iwe mali yako, lazima pia uwe na pesa ya kutosha. Lakini haikuishia hapo, akaposti picha ambayo inamuonyesha akiwa kwa nje gorofani kwenye hii nyumba yake, nyumba kali sana ya kifahari sana. Alafu akaandika, moja ya tabia ya kitajiri ni kunywa chai jioni ukiwa nyumbani. Umeona kwamba moja ya tabia ya kitajiri ni kunywa chai jioni ukiwa nyumbani. Unaona, na unamwona hapo Jux amekaa kwa juu kwenye gorofa hiyo, alafu anakunywa chai. Kwa hiyo hiyo ni tabia ya kitajiri kwamba ikifika jioni lazima kidogo utembelee au unakunywa chai. Naona hapa Sheta amekuja akasema nakubali, nitaanza kujifunza hii. Unaona? Lakini pia Young Dar es Salaam nimeona pia ame comment hapa akaandika tena kwenye balcony looking at the sunset. Unaona? Kwa hiyo mastaa wengi pia walikuja na kumuunga mkono Jux kwamba moja ya tabia ya kitajiri ni kunywa chai jioni ukiwa nyumbani. Yes, lakini haikuishia hapo pia, muda mchache uliopita kupitia akaunti yake hii ameposti tu nyumba yake kwa nje inavyoonekana hapo, alafu kuna gari nyeupe imepaki kwa nje hapo, gari ya kifahari vile vile. Lakini pia ukiangalia hiyo nyumba kwa muonekano wa nje ni bonge moja la nyumba, yani umeona, yani nyumba ambayo kiukweli ukiwa unakaa humo ndani unasema unakuwa unajisikia raha na unafurahia kazi yako unaifanya, kwa sababu tunafanya kazi, mwisho wa siku ufurahie matunda ya kazi yako. Anasema mchumia juani ulia kivulini, au sio? Ni misemo ambayo watu wengi sana wanaizungumza. Kwa hiyo kwa Juma Jux amesema mwenyewe vile vile mwaka mpya nyumba mpya, na ukiangalia kweli mwaka mpya kwa upande wake umeanza vizuri. Mwaka jana tunaona haukuwa mwaka mzuri sana kwa watu wengi sana, wafanyabiashara wengi, lakini pia hata katika upande wa sanaa, iwe ni muziki, hata pia kwa waigizaji ilikuwa ni ngumu kidogo kwa sababu ya janga lile, mambo mengi sana yaliharibika. Haukuwa mwaka mzuri sana, lakini tunaona kwa mwaka huu umeanza vema kwa Juma Jux, kwa sababu tunaona nyumba ambayo ameiposti mtandaoni ambayo anakaa ni nyumba ambayo kiukweli nyumba ya kifahari sana. Na kuna baadhi ya watu wanaweza kauliza kwamba anapata wapi pesa za kumiliki mjengo kama huu au kumiliki mali kama hizi. Jux ni miongoni mwa wasanii ambao Ni wafanyabiashara ambao wanapambana kwelikweli, wajasiriamali ambao tunajivunia kuwa nao kwa sababu yuko na brand yake ya African Boy, na tumeshuhudia akiuza t-shirt, akiuza kofia, akiuza aina yani nguo mbalimbali, lakini pia kuna wakati niliona ameposti kuna makava ya simu yanakuja ambayo yatakuwa na logo yake. Kwa hiyo ni kijana ambaye anafanya muziki lakini pia amewekeza kwenye mavazi, na kampuni ambayo anafanya nayo kazi ni kampuni ambayo ipo China. Kwa hiyo ni mtu ambaye tayari yupo na connection kubwa na watu wa nje ambao wana uzoefu kwenye hii biashara ya kuuza nguo mbalimbali. Kwa hiyo kwa upande wake logo yake hii au brand yake hii imekuwa ikimuingizia pesa vizuri sana, na alisema alianza polepole, haikuwa rahisi mwanzoni kwenye kuanza, lakini tunaona amepambana, amekomaa. Mwisho wa siku tumeshuhudia akiwa na jina kubwa, inakuwa kubwa brand yake, na ni miongoni mwa brandi ambazo watu wengi sana wanazipenda. Ukienda Kariakoo utakuta nguo zake, ukienda Mwenge utakuta nguo zake, umeona mikoani pia utakuta nguo zake, kofia watu wengi sana wanavaa. Kwa hiyo ni mtu ambaye amewekeza kwenye mavazi, na kupitia biashara hiyo unaona kabisa matunda ambayo kwa upande wake yanaonekana. Unaona zile anavaa vizuri, umeona video kali. Kwa hiyo mziki peke yake hautoshi, lazima kidogo msanii ujiongeze kwa upande wa pili, kuwa na biashara mbalimbali ambazo kiukweli zinawezesha maisha kuwa rahisi, na tunaona matokeo yake haya. Ukiwekeza vizuri kwenye biashara, matokeo yanakuwa ni makubwa. Leo anamiliki nyumba kali kama hiyo unavyoiona hapo, na mimi hapa nahamasika kama kijana kuona inawezekana. Ukipambana, ukitia nguvu kwenye ambacho nakiamini, maisha yanakuwa rahisi sana. Na Jux ni miongoni mwa wasanii ambao ni mfano wa kuigwa, kwa sababu tunaona mafanikio ambayo yanaonekana, na ni malengo. Mimi natamani kuona wasanii wote Tanzania wakiwa na maisha mazuri. Tunaelewa baadhi ya wasanii wakiwa wanafanya kazi kama waingizi pesa inakuwa wanapata stress, wengine kama hivyo wanaingia katika madawa ya kulevya, wengine wanaacha mziki kwa sababu tu ya mziki hauwalipi. Kwa hiyo tunatamani kuona wasanii wote Tanzania ambao wanafanya sanaa hii wanapambana na wanakuwa na maisha mazuri, ili shabiki upate kula mziki mzuri, kwa sababu kama msanii akiwa hana stress, yuko na amani, yuko na maisha mazuri, lakini hata kazi pia za mziki zinakuwa ni rahisi kwenye kufanyika. Kwa hiyo kwa Juma Jux nimpe hongera sana, na nikuachie wewe, una maoni gani kwa hiki ambacho unakiona hapo, mjengo mkali kabisa ambao anaishi ndugu yetu Juma Jux, una maoni gani? Lakini pia kubwa kabisa